Maana yake kama atakwenda angani sana ili aanze safari, basi kwa uchache mguu wa kwanza ni Morogoro. Tasawar binafsika yako, kama kutoka hapa unyayo wa kwanza akiwa angani, jicho limeishia kuona Morogoro, biwasfi wajiz, tarajia mpaka anafika Mbeya atatumia hatua ngapi? Ukizijua hatua hizo, kadiria itafika dakika 5. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wanaopinga kisa wanafikiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda. Mtume hakwenda, Mtume kapelekwa. Kwa hiyo tunatakiwa tufikirie aliyempeleka ana uwezo huo ama hana uwezo. Niliwahi kusema mara moja, ikiwa mtoto mdogo itasema mtoto yule kapanda mlima Kilimanjaro, mtoto wa miaka 3 hayupo hata mmoja atakayekubali. Lakini kama atasema mtoto yule katika mlima Kilimanjaro amepandishwa na mzazi wake, lazima utakubali. Mwangalie aliyempeleka. Ikiwa Muharrami atasema kwa hali yake amenunua gari Toyota aina ya ZX, tutaulizana pesa huyu kapata wapi? Uongo, kanunua gari. Lakini kama atasema kanunuliwa, akamtaja tajiri mkubwa, hatutabisha. Kwa hiyo tatizo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda yeye kama yeye, bali kapelekwa. Somo la kwanza, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Tuamini hivyo. Kama tutaamini Allah ni mweza, hatutakuwa wenye kuikimbia ibada. Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua mahala pabovu. Kwa kuwa Allah yuwaweza, basi tujitahidini kuielekea sala. Na kesho kutwa Ramadhani tuache visingizio vya presha, sukari, vidonda vya tumbo. Chukua somo la leo, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Waweza kujisingizia umezidiwa hali ya kuwa hujazidiwa. Mungu akakujaribu akakushindilia ukazidiwa. Utamlilia nani? Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Ndugu zangu katika imani, ukishaamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza, chukua mazingatio, uone nafasi ya sala, ibada zote tulizopewa Waislamu. Rasulullah alifundishwa hapa hapa, alikabidhiwa hapa hapa duniani. Leo ananyanyuliwa, anapelekwa mbinguni, anakabidhiwa sala. Ni kuonesha uzito, umuhimu na nafasi ya sala tano. Kila aliye Muislamu katika mazingatio kwenye kisa hiki ajiulize, je, swala anaipa nafasi yake ambayo mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalali ameitaka hiyo iwe ndio as-salatu imadu din, as-salatu imadu din. Swala ndiyo muhimili wa dini, swala ndiyo muhimili wa dini, ndiyo kutubu. Waislamu tunaipa sala haki yake hiyo, wa baba na wa mama. Mwenyezi Mungu ameisharafisha ibada hii, akamwita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbinguni, akaenda akampa sala tano. Ni ibada muhimu sana, tukufu sana, lakini laiti tungejua kwa picha ya kupewa Bwana Mtume mbinguni sala tano, ilikuwa ni ibada ya Muislamu kutamba nayo na kujidai nayo. Ibada kapewa kule, wewe unatakiwa utambe nayo na wala usione tabu kuikimbilia. Wakaa katika kusikiliza kisa cha Isra na Miraji, unaambiwa Bwana Mtume akafika mbinguni akapewa sala hizo 50, akarudi kwa Musa akamwambia, nenda kamwombe Mola wako apunguze, nyinyi hamtaweza. Waliona mimi Musa na kaka yangu Haruna, maumbile yetu tulipewa sala mbili zilituchemsha, na sala mbili rakaa mbili, nyie sala 50. Mtume anarudi kwenda kumuomba Mola wake ampunguzie kwa riwaya mbili tofauti. Riwaya inasema alipunguziwa 10 10, na kuna riwaya inasema alipunguziwa 5 5. Maalesh, ilikwenda zikabakia 5. Bado Nabii Musa anamwambia Mtume Muhammad, nenda kawahurumie watu wako, mwambie Mungu apunguze. Ukisoma maelezo ya Mtume Musa kuwa wao walikuwa wanasali mbili tena rakaa mbili mbili, hali ya kuwa wao wavimu ni warefu kuliko sisi, ni wanene kuliko sisi.
Tafsiri yake unapata Musa alayhi salatu wassalam alikuwa anataka tunaswali swala moja tu. Ikiwa wao kwa maumbile yao mbili ziliwashinda, basi tafsiri yake kwa sisi vimo hivi na maumbile haya, swala iwe moja, na ikiwezekana rakaa moja tu. Hizo mbili zilikuwa tatu, rakaa moja tu. Salamu alaikum, tunasepa. Ibada kubwa ndugu zangu katika imani ndiyo heshima ya Muislamu. Mwenyezi Mungu alijua katika mazingatio tuchukue hilo, alijua hawa ni wanadamu, haweshi kukosea, lakini kwa mapenzi, kwa sababu anatupenda kama ilivyokuwa umma wetu waitwa ummatun marhuma, ndio maana tulipewa sala na ibada nyingine, lakini kwanza ni sala, ili yale makosa yetu yamalizwe na sala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofundisha sala alisema sala ni dasta, ni futio. Kadiri Muislamu akitoka kwenye sala, mitelezo yake ya kutoka sala kwenda sala, dasta yake, futio lake ni sala. Iweke sala kwenye nafasi yake, jidai nayo kwenye maisha yako, jitambulishe wewe ni Muislamu kwa sala, jitofautishe wewe na wengine kwa sala. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Tuiwekeni sala nafasi yake. Lakini ukiiona nafasi ya sala, basi ione hapo hapo nafasi ya mpokea sala. Bwana Mtume Muhammad ni mtume gani aliitwa mbinguni kwa ajili ya kwenda kunong'ona na Allah kule? Musa ndiyo nabii aliyetajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko ni mtume yoyote. Lakini nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu ardhini katika eneo la Jabal Tur, Wadi Tur pale ndio alizungumza naye. Wakallama Allahu Musa taklima, Mungu alimalizana na Musa pale. Kisa hiki kikuoneshe, kikupe mazingatio ya kumjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man huwa fima bainana, ni nani kati yetu, ana nafasi gani kwetu. Katuonesha kwa ishara, nampa swala ambayo ndiyo futio ya madhambi yenu, nampa swala ambayo ndiyo sababu ya kupanda kwenu daraja kuanzia kwenye huko mpaka swala yenyewe. Lakini huyu mmempa, sio wewe, sio yule, sio yule. Nimemteua mtu maalum awe mtume kwenu, na ndiye namkabidhi sala, lakini namkabidhi mbinguni, ili ujue nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mungu amemtaja katika Qur'ani ndani ya surati Al-Inshirah, wa rafa'na laka dhikrak wa lam yubayyin kaifa dhukraya. Mungu akubainisha alichosema, tumeunyanyua mno utajo wako wewe Muhammad. Utajo wa mtume umenyanyuliwa kwa kiasi gani na kwa namna gani? Hakutaja. Watu wa sheria wana maneno yao, wanasema tarku listifsal fi hikayati alhal yunazzalu manzilata al-umum fi al-maqal wa yahsulu bihi al-istidlal yunazzalu bihi manzilata al-umum fi al-maqal. Mabwana, kwa kuwa hakubainisha tafsiri yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimuliwe sana, atajwe sana, azungumzwe sana. Wa rafa'na laka dhikrak. Al-Imam Ja'far al-Barzanji alipata kusema a'la samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam, na imethibiti katika hadithi kule juu zaidi ya mbingu saba katika wanadamu, juu zaidi, ala imekusudiwa ismu tafdhili, juu zaidi, kuvuka kwenye mbingu saba katika wanadamu waliobahatika kufika huko ni mmoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ala samai sama Muhammadun ay wahdahu, peke yake ndo kabahatika kufika huko. Tena ilifika wakati Jibrilu qala lahu taqaddam, hata mwalimu wake rais wa malaika alimwambia, hapa mie mwisho wangu, huko nenda wewe, wewe ukienda utatukuka, mimi nikienda nitatukutika. Ione nafasi ya sala kupitia uwezo wako, uione nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ana nafasi gani kwenye nyumba yako? Bwana Mtume ana nafasi gani kwenye mtaa wako? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nafasi gani ndani ya moyo wako?
Nini wakitaja sana katika moyo wako ni mtume au umemweka mbele uko Mpanzu na Pacome? Ione nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imetuzoa leo, nyoyo za watu wanakisikiliza kisa cha Isra, wanaiona nafasi na utukufu wa Bwana Mtume, lakini wanampenda Messi kuliko Mtume, wanamtaja sana Zidane kuliko Mtume. Aina antum wa dinukum. Kiona nafasi ya sala inakuwaje? Unajikwaa unamtaja mamako, mama, jina la Mungu hujaliona, jina la Mtume hujaliona, unajikwaa unamtaja mamako, unamtaja shangazi yako. Wengine wanatukana kabisa wakijikwaa, na wanamama sufuria wakati wanaiosha ikidondoka wanataja vitu vingine. Tumeonyeshwa katika picha ya Isra na Miraj mtu ambaye katika wanadamu, mtu ambaye baada ya mwenyewe Allah, mtu ambaye anatakiwa atajwe sana ni Bwana Mtume. Kwanza mwenyewe, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, haina idadi, mtaje Mungu sana. Hata ukiwa unanong'ona na mkeo, mtaje Mungu. Ndio maana kwenye mukadima tu anatajwa Mungu, yaani unapoanza tu bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, mingine endelee. Baada ya Allah nani anafuata? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kupitia kisa hiki katika mazingatio yako, hebu niambie, na kama kuna majibu anza leo. Ndani ya nyumba yako kwa siku unamswalia Mtume mara ngapi? Kabla hujawaambia wanao. Wewe mwenyewe ndani ya nyumba, hatuzungumzi swala ya Mtume unaenda kuitaja kwenye swala msikitini, ndani ya nyumba yako kutwa moja unamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Kiumbe ambaye anatakiwa atajwe sana. Warafana laka dhikraka. Ndugu zangu katika imani, kisa kina mazingatio mengi sana. Ukiiona nafasi ya sala, ukaiona nafasi ya mpokea sala, basi ione nafasi ya watekeleza swala. Tafsiri yake, Waislamu wana nafasi kubwa kuliko ni wafuasi wa mtume yoyote katika dunia. Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia haya, maana nafasi yetu sisi ni kubwa. Twajijua kwamba sisi ni bora kuliko ni wafuasi wa Mtume Musa, sisi ni bora kuliko ni wafuasi wa Mtume Nuhu, sisi ni bora kuliko ni wafuasi wa mtume yoyote aliyepata kuletwa duniani na Allah. Jambo muhimu hupewa kiumbe muhimu kumpelekea aliyekuwa muhimu kuwafikishia watu muhimu. Swala ni jambo muhimu, kapewa malaika muhimu aende ampeleke mtume akabebe swala. Mtume mwenyewe ni muhimu, kawaletea watu muhimu, ni mimi na wewe. Sisi Mungu katutaka tuwe muhimu, watu muhimu, wenyewe hatutaki. Allah ametupenda. Vitabu vyote na sahaifu za Mwenyezi Mungu zote kiboko yao ni Qur'ani. Mungu akatuteua sisi kuwa ni wabebaji wa Qur'ani. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika sawfa tusalun. Qur'ani ndiyo kitabu kitukufu kuliko ni kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu alichokileta kwa mitume wake. Sisi ni watukufu, sisi ni watu muhimu. Baada ya kuushika huu muhimu na utukufu tulioteuliwa sisi kwa Allah, sisi tunaamua kutoana katika utukufu, tukalaaniana na kufukuzana peponi. Kinapatikana kikundi kinateuana tu, wao wanaenda peponi, wengine wote motoni. Ya subhana, fawaina tadhhabun, sisi ni watukufu, tuombeane. Na ndiyo maana tukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi ya dawa kakaa miaka 23 tu, kisha kaondoka zake. Miaka 40 anapewa utume, miaka 63 anakufa. Akafanya kazi ya kulingania watu miaka 23 kuonesha sisi watukufu tunafanya kazi ya mitume, na sisi pia Waislamu tunafanya kazi ya dawa aliyofanya mitume. Hakuna mtume yoyote aliondoka wafuasi wake wakafanya kazi hii. Alipoondoka yeye akabadilishia hapo. Lakini kwa sababu sisi watukufu, mtume kaondoka, toka alipoondoka mtume mpaka leo kazi ya kulingania watu inaendelea. Ameondoka mtume wetu, tunairithi sisi. Kwa nini? Nahnu aidan ashrafu nnas baina al-ibad. Unajijua kwa wewe mtukufu, unajithamini kwa wewe mtukufu. Ndugu zangu katika imani, Tuishike nafasi yetu, tuiheshimu nafasi yetu, tuishike nafasi ya kitabu chetu cha Qur'ani, tushike nafasi ya ibada yetu mama sala tano. Allah atatuongoza na tutatoboa katika maisha yetu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wad'uhu wa antum muqinuna bil ijaba. Fanya chochote kupitia kisa hiki, ona uwezo wake Mungu. Si ndio wale walioleta ufedhuli wakageuzwa kuwa matumbili? Unataka uone nini? Wal aqilu man itaadha li ghairihi. Timamu yoyote kuchukua somo kupitia wenziwe. Chukua somo kupitia kisa hiki, Allah yuwawezi. Chukua somo kupitia kisa hiki kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa aina yake, hata kama anakula kama tunavyokula, alikuwa ameoa kama tunavyooa, alikuwa analala kama tunavyolala, lakini si level yetu, si ya level ya kawaida. Muhammadun basharun la kalbashar, yaqutu hajarun la kalhajar. Muhammad ni mwanadamu, lakini yafanani na wanadamu wengine. Kama unabisha tashbihu duni, hata yakuti nayo ni jiwe, lakini haifanani na mawe mengine. Ukichukua tofali kilo 15 utarudi na 700 800. Yakuti kilo 3 unarudi na kenta mbili za fedha. Vipi embe zitofautiane thamani? Embe dodo ya Rufiji haifanani na Boribo. Vipi watu watofautiane? Vipi kanzu zetu za tofautiana rangi na thamani, alafu sisi tusitofautiane na Bwana Mtume Muhammad? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie wakujue wewe sio sawasawa na wao, mugila mugila, mimi ni mwanadamu mfano wenu, lakini nimewakifu kwanza kabisa, yuha ilayya, mwenzenu naletewa wahai kutoka kwa Mungu. Wewe taarifa unaletewa na shetani, unaota unafukuzwa na ng'ombe. Mwanadamu unaota unapaa una mabawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuota. Wewe shetani anachukua sura yako anakwenda kwa mtu kumwambia wewe ndio unamroga, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raani fi manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, atakayeniota hali akiwa usingizini kaniona kweli, ndio mimi huyo. Shetani hawezi kujifananisha na mimi. Lakini si ajabu kesho ukalala ukamwona Muharram Mziwanda anakuja kukuambia, kumbe shetani kavaa sura yangu, alafu unaninunia. Nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuijue, atajwe sana katika majumba yetu, aswaliwe sana katika nyumba zetu. Hebu weka uradi walau watoto wako hawatoki ndani ama hawalali, walau kila mwanao amswalie Mtume mara 10 nusu kila siku, alafu ione nyumba yako inakwenda kuwaje. Utakwenda kuona thamani ya nyumba yako, baraka itakayojaa katika nyumba yako. Anaswaliwa sana Bwana Mtume Muhammad. Yule sahaba aliyesema nitakuswalia sana Bwana Mtume alimwambia mambo matatu, chukua moja tu, idhan tukfa hammaka, idhan tukfa hammaka, idhan tukfa anta hammaka. Kama utalifanya hivyo majanga yako yote yatatatuliwa. Ndugu zangu katika imani, tuipeni heshima ya kutosha Qur'an, tuwapeni heshima ya kutosha akina mama, maana Mtume anatoka kwenye safari, alikuwa katika nyumba ya mwanamama Ummu Hani, shangazi yake. Lakini alipokwenda peponi, sura ya kwanza alioneshwa wanawake kabla ya kwenda motoni, wa peponi, nimesema mwanzo. Kisha wakaenda motoni, akawaona wanawake wengi. Tuwapeni heshima kuwanusuru wasiende wengi. Aliwaona wengi kule, mpaka Mtume akasema amewaona kuwa na akiswatu aklin wa dini. Tuwapeni thamani, kwa sababu wanawake Mtume kawaona wavivu wa kufikiri, na akiswatu aklin, wavivu wa kufikiri, sio hawana akili eh? Wanazo tatizo, wavivu wa kufikiri.
Wapo wamoja wamoja kama mama huyu alichukua jina la mtukufu katika akina mama. Mfadhili wa kwanza katika Uislamu ni Mama Khadija, ndio mfadhili dona wa kwanza kupambania Uislamu ni Mama Khadija binti Khuwailid al-Asadi. Na leo hapa tuna Mama Khadija anatufadhili Waislamu wa Kibaha. Tukiwathamini, naamini tutatengeneza akina mama wengi wanaofanya vizuri. Tusipowaweka mbele na kuwaombea dua na kuwasaidia, watabweteka wanaofanya vibaya, wataona wako sahihi. Watu si wanafadhili mambo yao kwa unyisi na kadhalika. Mama huyu angeuza hapa akaamua jinadi tu afanye jambo moja la kidunia, angejulikana mpaka dunia inakwisha. Lakini hakutaka umaarufu, akataka umaarufu mbele ya Allah. Anasema mimi nataka niwe mfadhili wa dini ya Mungu, yeye kafanya hili. Sisi wake zetu je? Shangazi zetu je? Dada zetu je? Tuone utukufu wetu na nafasi yetu kama Waislamu. Nabii Musa alimwambia Mtume, wahurumie watu wako. Haya ni mapenzi ya Mtume wa Mungu. Sisi tunapendana hapo, tunaonyeshana Mtume kupendana na kuthaminiana. Sisi tunapendana, tunathaminiana. Vipi ukikaa na mwenzio unamtazamaje? Umekaa na nuksi, umekaa na nani? Kila mmoja angalia kuliani kwake na kushotoni kwake, anaona kakaa na mazonge huyo, haona mahala pa kukaa ila hapa, au anaona amekaa na ndugu yake katika imani. Pendani. Abu Bakr Siddiq, kupitia kisa hiki tunachukua mazingatio, alikuwa ni mwanadamu Muislamu wa kipekee. Tulisema jina lake ni Abdullah ibn Uthman. Aliposimuliwa kisa hakutikisika. Wanamgeukia akina Walid ibn al-Mughira, wanamuuliza haya tena unajifanya wewe hodari hodari wa kumsikiliza, unasikia haya leo mapya leo? Alisemaje bwana Mtume? Alisemaje Abu Bakr Siddiq mpaka na Abdullah ibn Uthman asema in kana dhalika qad qala faqad sadaqa, ikiwa hayo kasema kweli kapatia. Inni la usaddiquhu bi ab'ad min dhalika, mimi namkubalia kwa maneno ya mbali zaidi kuliko hapo. Usaddiquhu bi khabari samaa, akinambia kayapata ya mbinguni mimi nakubali. Ndio wakamwita Aba Bakr Siddiq, jitu la kukubali kubali mapema, likiambiwa tu limekubali na wala hakukasirika. Inazuri mtu akasiriki, mtu anakasirika jina baya. Kukubali mapema kwenyewe, namkubali nani? Namkubalia Bwana Mtume. Alilifurahia kunia hii, kadumu nayo mpaka anaondoka, na Mtume katoa tano iendelee. Abu Bakr ni Siddiq, turudi kwako wewe, unaitwa nani mtaani? Bingwa wa mademu, mtaalamu wa kutongoza. Akipita kabua, kuna watu wanaitwa akipita kabua, yani akipita huyo kabua kwenye kamba nguo zipo. Mwenzetu kapewa sifa na mkubali Bwana Mtume. Sisi sifa yetu mitaani kwetu ni akina nani? Tujipange, tuchukue maneno na nukta kupitia kisa hiki. Kisa kina nukta nyingi, mazingatio mengi, muda haututoshi. Nikuombe ndugu yangu katika imani, naondoka leo. Kwanza kabisa nasisitiza kwenye sala tano. Ondoka leo, jitwishe sala tano, ona ndiyo fahari yako. Ondoka leo, jitwishe jukumu la Qur'ani, ona ndiyo fahari yako, uradi wako. Kama hujui kusoma jifundishe, lakini ikishindikana hata kusikiliza. Sasa hivi zipo simu nasikiliza Qur'ani. Lakini nichomekee kwa haraka haraka, jambo liko nje ya fikra, limekuja tu kwenye Qur'ani. Tusifanye Qur'ani kuwa ndio liwazo ya mambo yetu. Ukiona uelewi, acha, utaelewa ushakuwa. Eti Qur'ani iwe wakati tunanong'ona na wake zetu, kiwe ndio kitabu cha kuficha sauti zetu, kitunguishi kitabu cha Qur'ani. Watu wanawasha Qur'ani ili wapate kustiri sauti zao. Subhanallah, sio kazi ya Qur'ani. Unong'one na mkeo inasoma surati Yasini, mnazinguliwa, mnaumwa. Weka kasida, vurugu zenu zistiriwe na kitabu cha Mungu. Ni kuichezea Qur'ani. Na nyumba zetu za kupanga, Unawatesa watu wanaojua thamani ya Qur'ani. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'al. Wewe unaweka Qur'ani mpaka kuna kucha. Umeambiwa na shehe mmoja anaitwa Abu Darda. Na siku hizi kila shehe lazima aanze na Abu. Shehe hapana. Wa chumba cha pili analazimika aisikilize Qur'ani, na yeye pengine alikuwa anataka kunaona na mkewe, anaogopa. Wa idha quria alquran fastami'u, anaifanyia adabu Qur'ani. Matokeo yake mkono unakuwa na kitete, nasogea na kubishi. Qur'ani inasomwa, acheni kuchezea Qur'ani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an awwal man istahaqqa min ba'dihi al-khilafati bit-tahqiq khususan mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq عن حبيب المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب.